Ni mwendelezo wa ziara yangu ambayo leo niko katika mkoa huu wa Kagera kukagua miundombinu ya taasisi zilizo chini ya wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Na jana tulikuwa kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba, na sasa tuko kwenye mamlaka ya bandari nchini TPA. Tumetembelea bandari ya Bukoba mjini, lakini na sasa tumekuja hapa Kemondo. Na lengo la ziara hii ni kuona namna ya kuiboresha zaidi miundombinu ya bandari, ukizingatia kwamba bandari ni lango muhimu la uchumi ndani ya nchi yetu. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kipekee ambayo ameridhia kuziboresha bandari hizi nchini ili ziwe na sehemu ya kuchangia kwenye pato kubwa la taifa, na ni na imani ya kwamba inaweza kuchangia pato la taifa hata nusu ya bajeti ama hata robo tatu ya bajeti kama tutawekeza vizuri kwenye miundombinu hii ya bandari. Na hapa Kemondo, kama mnavyoona miundombinu ilivyo, ni miundombinu ambayo tunahitaji kuiboresha kutokana na sasa hivi serikali inajenga meli kubwa ya kisasa ndani ya nchi za Afrika Mashariki itakayofanya kazi hapa nchini na nchi jirani kama Uganda na ikiwezekana kwenda mpaka Kenya. Sasa meli hii aina MV Mwanza lazima ije iwe inatia nanga hapa Kemondo, kwa sababu kwa hatua za awali itakuwa inafanya kazi kati ya Mwanza na hapa Bukoba, lakini kwenye bandari hii ya Kemondo. Kwa tuna kila sababu ya kuboresha miundombinu ili iende sambamba ya kutanua mageti haya ambayo yaliyopo magati ya hapa Kemondo, lakini pia tuna mradi wa kuipanua ama kujenga gati lingine pale bandari ya Bukoba mjini, ikiwa ni pamoja na kuongeza kina cha maji. Na thamani ya mradi huu utakuwa unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 23. Na kwa msingi huo sasa, kwa kuwa zoezi hili la kupanua hizi bandari liko kwenye hatua za manunuzi, ninawataka mamlaka zinazohusika na manunuzi, hususani kitengo cha manunuzi TPA makao makuu, waharakishe kufanya mchakato wa kumpata mkandarasi ambaye atakuja kuziboresha bandari hizi zilizoko mkoani Kagera, bandari hii ya Kemondo pamoja na bandari ya Bukoba mjini, ili iendane sambamba na meli tunazozikarabati na kuzijenga pale Mwanza. Maana itakuwa haina maana meli zinakamilika na mkataba unaonyesha zitakamilika mwezi wa 9, hata kama kutakuwa kuna marekebisho madogo, lakini mkataba ni mwezi wa 9 ziwe zimekwisha kukamilika. Kwa vivyo hivyo, maana yake kwenye magati yetu ya hapa Kemondo pamoja na Bukoba yaanze kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo.
Na huduma ya bandari kwa Bukoba kama mnavyoelewa, tuna bandari yetu ya Bukoba ina uwezo wa kupokea meli tatu kwa wakati mmoja kutokana na uwezo wa magati yetu tuliyokuwa nayo. Tuna gati la mita 81, tuna gati la urefu wa mita 70 na tuna gati la urefu wa mita 60. Lakini kwa maboresho ambayo yanakuja, ambayo serikali yetu ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewezesha mamlaka ya bandari na kuitupia jicho la karibu kuwezesha pesa nyingi ambazo ili bandari iweze kutekeleza miradi yake kwa ufanisi zaidi, ili kuweza kufanya kupunguza zile gharama kwa mlaji. Kwa mfano, mzigo wetu wa sukari kutoka Kagera Sugar, mzigo mwingi unachukuliwa hapa Bukoba kwenda Mwanza. Pia wao tunawapunguzia gharama ya kuchukua mzunguko mkubwa magari yao kutoka Kagera mpaka Mwanza. Kwa hiyo kwa meli, mfano meli hii hapa unayoiona ina uwezo wa kubeba tani 1300 ambayo ni sawa na magari 40, 45. Sasa magari 45 yote hayo yanapita barabarani, kunakuwa na barabara zinakuwa zinapata maintenance kubwa zaidi kwa ajili ya kurudisha barabara katika hali yake ile iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo unapotumia bandari ya Bukoba inapunguza hizo gharama. Kwa hiyo inarahisisha mzigo mwingi unachukuliwa kwa mara moja na kuweza kupelekwa sehemu nyingine kama Mwanza, kama Port Bell na sehemu zingine. Kwa hiyo tupo jukumu letu pia kuweza kuwatembelea wateja wakubwa.
Mteja wa kwanza ni Kagera Sugar ambaye anatuletea mzigo wa sukari kutoka Bukoba kwenda Mwanza. Na mteja wetu wa pili ni Remigius Nishani, yeye anatoa mzigo kutoka Port Bell na Jinja kutuletea Bukoba. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya huduma ya masoko, kuwatembelea wateja moja moja, kuweza kuwarudisha na kuweza kutumia bandari ya Bukoba kwa maendeleo ya nchi, kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na kwa maendeleo ya mkoa kwa ujumla. Kwa hiyo ninawaomba wananchi, wafanyabiashara waweze kuitumia bandari ya Bukoba kwa ajili ya kupitisha mizigo yao. Ni bandari iliyo salama. Tuna mzani wa tani 100, tuna mzani wa tani 1, tuna mzani wa kilo 500. Yote mizani hiyo yote inafanya kazi kutokana kulingana na mzigo unaokuja nao. Tuna magodown hapa matatu ambayo kwa yote matatu yana uwezo wa kupokea tani 40,000.